Kwa aina ya goli ambalo ameweza kulifunga ni goli ambalo linahitaji quality kubwa sana uweze kulifunga, kwa sababu kuna watu ambao wanazungumza wakipeleka lawama nyingi kwa mlinda mlango, lakini la hasha, kwa upande wangu mimi haiko hivyo. Yes, mlinda mlango aliweza kuweka ukuta wake kwenye eneo ambalo aliamini kwamba unaweza ukauzuia ule mpira, akajiposition kwenye eneo ambalo anaamini kwamba anaweza ukienda mpira eneo lile anaweza kuucheza. Lakini utamsifu kwa ubora ambao aliufanya Boka, kwa maana ya kwamba muda wa kuweza kupiga ule mpira. Yaani unajua kuna free kick zinapigwa, ile firimbi unakuwa unaisikiliza firimbi. Yaani ukiona anakwenda kupuliza wewe tayari umeshaufikia mpira kuupiga. It means kabla goalkeeper hajapata muda wa kupiga hatua mbili tatu kufuata ule mpira eneo la ukuta ulipo ili kusudi aweze kuucheza, wewe tayari ambao unaweza kuwa umeupiga. Kwa hiyo ni mahesabu ambayo aliweza kuyafanya Chadrack Boka kutazama ule ukuta ambao ulikuwa umepangwa pale na vijana wa Pamba na mlinda wa mlango wake, lakini pia akatazama eneo ambalo anaweza kuupeleka ule mpira. Good enough, alikuwa na shabaha, alikuwa na quality nzuri ya kuweza kuwa na target. Amerudi nyuma, ameupiga ule mpira, amevuka ukuta, ameweka kwenye target, mpira umejaa ndani ya kamba.
Mimi binafsi
Wala haikuwa ni strong shot, ilikuwa ni standard tu, kagusa mpira umejaa kambani.